Crazy Rocket now available on PMBet.
Baada ya masaa kadhaa kupita mara baada ya kutangazwa kwa kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Times FM pamoja na Wasafi Media marehemu Dida Shaibu, wasanii mbalimbali wameonyeshwa kuguswa na msiba huu, kuguswa na kifo hicho cha mtangazaji huyu, akiwemo bosi wake mkurugenzi wa Wasafi Media Diamondplatnumz. Kupitia Insta story yake ameposti emoji ya kulia kuonyeshwa kuguswa na kifo cha mtangazaji wake au aliyekuwa mtangazaji wake Dida Shaibu. Na nimekuwa nikiona mara kadhaa Dida Shaibu akimsifia sana bosi wake kuwa Diamondplatnumz mmoja wa mabosi wazuri na vitu kama hivyo, lakini pia Diamond mwenyewe mpaka kuweka dau na kumtoa kule alipokuwa Times FM, basi naamini aliamini kipaji cha Dida Shaibu na mpaka kumweka kwenye media yake, huku akiamini kuwa ataleta mafanikio makubwa kwenye media yake. Naweza nikasema ni kitu ambacho Dida Shaibu aliweza kukifanikisha kwa 100% kwa sababu kwa haraka haraka tunaweza tukasema kipindi cha Mashamsham ndo kilikuwa kipindi bora chenye miundo, naweza nikasema hivyo, ya mwambao, sijui unaendelea vizuri. Yani kipindi ambacho kilikuwa kikipiga singeli, lakini pia kipindi ambacho kilikuwa kikipiga muziki wa taarab, kipindi ambacho kilikuwa kikiwakutanisha mastaa wengi mbalimbali wa hapa nyumbani Tanzania, waigizaji pia kwenye kipindi cha Mashamsham. Lakini pia naweza kusema ni kipindi ambacho kilikuwa kinawakutanisha mashabiki na watangazaji wao. Yani Dida alikuwa na uwezo wa kupigiwa simu na shabiki yake kutoka Tandale huko, akamwambia naomba mchambe mtu fulani amefanya kitu fulani, basi naye Dida hutimiza wajibu wake kwa haraka sana. Hivyo naweza nikasema Diamondplatnumz post yake ya emoji ya kuonyesha kulia inaonyesha ni kiasi gani ameumizwa na kuondokewa kwa mtangazaji wake huyu Dida Shaibu. Lakini pia wasanii wengine ambao wameonyesha kuumizwa na kifo hiki ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Zuchu, naye kupitia Insta story yake ameposti ujumbe ambao kiukweli ukiangalia unaweza kuona naye ameumizwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kuna msemaji huyu wa klabu ya Yanga Ally Kamwe naye ameonyesha kuguswa na msiba huu wa Dida Shaibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, kwa heri dada yangu na mwananchi mwenzetu Dida Shaibu, akamtagi pale. Tasnia ya habari imempoteza jembe la maana sana. Nikukumbushe tu vizuri, au kama ulikuwa haufahamu, Dida Shaibu alikuwa ni shabiki mzuri sana, shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Hivyo huu msiba si msiba wa media tu, bali ni msiba wa mashabiki wa mpira Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Lakini pia msanii mwingine ambaye ameonyesha kuguswa na msiba huu ni dvoice, msanii kutoka WCB. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, tuishi kwa kupendana sana, tunaondoka bila kuagana. RIP dada Dida, jasiri umeumaliza mwendo. Hii ujumbe wa dvoice kiukweli, huu ni ujumbe mzito sana. Inabidi wa Tanzania wewe ambao unatazama sasa hivi uweze kubeba kama ulivyo. dvoice ameandika hivi, naomba nirudie tena. Ameandika, tuishi kwa kupendana sana, tunaondoka bila kuagana. RIP dada Dida. Yani tuishi kwa kupendana kwa sababu tunaondoka bila kuagana. As you know, kifo hakitoi taarifa. Yani hauambiwi kwamba kesho utakufa, bali unadondoka tu ghafla bila ya kumwaga yule umpendaye, bila kuaga wale wapendao. Lakini pia nikirudi kwa star mwingine ambaye ameguswa na kifo hiki, si mwingine ni huyu ni mwigizaji wa filamu kutokea hapa nyumbani Tanzania, Ropa Stylish. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, kifo ni fumbo, pole ndugu jamaa na marafiki wote, na Mungu awape nguvu sana kwa hili insha Allah. Huo ni ujumbe wa Ropa na ameonyesha kiasi gani ameguswa na msiba huu. Lakini pia Mona Lisa, nadhani wengi mnafahamu, mwigizaji wa filamu, yameandika pumzika kwa amani Khadija, I say nimeishiwa cha kuongea, poleni ndugu jamaa na marafiki na vyombo vyote vya habari alivyowahi kufanya kazi ikiwemo Wasafi FM. Binafsi nimefanya kazi na Dida pale Times FM na mfahamu kama mfanyakazi mwenzangu, lakini rafiki Dida tumekuwa wote, tulikuwa karibu kipindi cha kina Amina Chifupa, Vivian Mzindakaya, Sister V, Joskiria na wengineo. Hakika ameacha pengo kubwa katika tasnia ya habari. Kama mama na mwaza binti yake Samira yupo katika hali gani? Du, tumuombee Mwenyezi Mungu aipokee roho yake Mahali pema peponi, amina. Lakini pia Wema Sepetu naye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu: ngumu kuamini, ndo painful truth. Tutakumbuka Dabu Dida, ulikuwa kipenzi cha wengi, walahi pumzika kwa amani Dadida wangu, da RP Dida jamani. Huo ndio ujumbe wa Wema Sepetu. Lakini pia Shilole naye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweka mishumaa, lakini pia akaandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hizo ni baadhi ya jumbe za mastaa ambao wameguswa na msiba huu. Lakini pia mtangazaji wa EFM Jabir Saleh kupitia Twitter yake ameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, natoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki kwa Dida, pole sana pia kwa Wasafi FM kwa msiba mzito, Allah amsamehe alipoteleza, rest in peace my sister Khadija Shaib, Dida Shaibu. Hao ni baadhi ya mastaa ambao wameonyeshwa kuguswa. Lakini pia Harmonize naye ameonyeshwa kuguswa kwa msiba huu kupitia Insta story yake, naye ameposti picha Dida Shaibu na kuonyesha kiasi gani ameguswa. Kiukweli huu msiba ni wa wote, huu msiba umemgusa kila mtu, kwa sababu Dida alikuwa ni mtu wa watu. Dida alikuwa anapendwa kwa aina yake ya utangazaji, vile ambavyo anatangaza, vile vichambo ambavyo alikuwa akivitoa kwa watu kwa lengo la kuwafundisha. Dida ulikuwa ukiteleza, ukifanya kosa kusudi, anakuchamba kweli kweli, basi hadi unarudi kwenye ile nafasi, unarudi kwenye mstari ule ambao ulitakiwa kuwepo. Hivyo Dida kuna mengi sana kuyakumbuka kutoka kwake. Hii imewagusa sana wanahabari, hii imewagusa sana mashabiki wa mpira, hii imewagusa Watanzania wote. Tunachotaka kufanya ni kuishi kwa amani, kuishi kwa upendo, kwa sababu hakuna ambaye anajua kesho yake. Tutakaa endelea kubaki nasi PMTV kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kikijiri, taarifa zote ambazo kwa zikijiri kuhusiana na kifo cha mtangazaji huyo wa Wasafi FM Dida Shaibu. Mimi naitwa nicktozy, ni follow kutoka kurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter, ukiandika nicktozy mambo yatakuwa mema zaidi.